Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza ya Kitanzania imefika, huku tunatembea na kuelekea kwa sehemu zetu za kazi. Hichi bibi ni kipindi pekee kinafanywa matairi manne yakizunguka. Tunasema kila siku. Na bibi, tunaongea nini kwenye mada ya kwanza?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, mwenye nyumba ana haki ya kupandisha kodi kiholela?
Of course ana haki, si nyumba yake.
Aya.
Anyway, hiyo ni maoni yangu. Nisianze kuongea kabla.
Nitaka nianze, yani vizuri umeniambia mapema.
Oh. Wewe bibi umekaa nyumba ya kupanga au zile za kwako? Kwa sababu umepangisha wewe ni mwenye nyumba pia.
Mimi nimepanga, bwana, nimepangisha. Una ushahidi?
Zile nyumba zako zile
Wapi? Una ushahidi?
tumefika. Na kodi yako inabadilika badilikaje au?
Yaani haina mategemeo. Kila baada ya mwezi, miezi miwili mitatu, labda nusu mwaka nabadilishiwa. Naletewa karatasi. Mama, sasa hivi kodi mambo yamepanda si
Dada, wewe unakaa nyumba ya kupanga au ya kwako?
Ya kwangu.
Umebahatika wewe.
Umepangisha?
Nishawahi kupanga.
Wewe umepangisha nyumba yako?
Sina mpangaji.
Amekaa kwake mwenyewe.
Mimi nakaa kwangu.
Kwako mwenyewe. Uliwahi kupanga?
Nakaa kwangu.
Miaka gani hiyo unatukumbusha?
Miaka ya nyuma hiyo, miaka ya 98, 99, mwisho 2000.
Maeneo gani?
Jitahidi sauti kidogo mama.
Mbagala.
Maeneo gani? Mbagala. Na nyumba za Mbagala kawaida kodi yake ilikuwa kama kiasi gani?
Nyumba za Mbagala kipindi kile ilikuwa shilingi 20,000 chumba.
Chumba.
Nimepanga Kibo kipindi cha kama miaka 15.
Nyumba hiyo hiyo.
Miaka 15.
Na ilikuwa inabadilishiwa kodi kila baada ya muda gani?
Muda gani?
Mbagala si unajua tena wanaishi watu wengi wa hali ya chini, kwa hiyo kodi zilikuwa za kawaida hizo hizo. Mwenye nyumba anajua maisha magumu, basi aka kodi ndio hiyo hiyo.
Ilikuwa nyumba nzima ina vyumba vitatu, kwa hiyo nikawa nalipa 30,000
30,000 nyumba, I say hiyo.
kwa wakati ule.
Miaka gani hiyo? Miaka 15 iliyopita.
Hakuna tena kwa iliyopita.
Aha.
Ah, no, yani kama miaka 5 tuseme saizi.
Miaka 5 iliyopita ulikuwa unalipa nyumba nzima 30,000.
Nimeanza 30,000, baada ya hapo ikaenda 50,000 mpaka nahama naenda kwangu.
Hiyo 30,000 kwa
Nyumba nzima vyumba vitatu.
Vyumba vitatu ilikuwa ni nyumba nzima ina vyumba vitatu.
ya nyumba nzima au chumba kimoja 30,000? Na ina umeme?
Ina umeme.
Umeshaanza kupandishiwa kodi au bado?
Kupandishiwa kodi bado sijaanza kupandishiwa, lakini inavyosemekana ni kwamba ukarabati wa mazingira ya pale nyumbani ukikamilika mdogo mdogo unapandishwa kodi.
Kupandisha kodi kiholela sio fair, kwa sababu wengine wanasahau kutazama maisha ya Watanzania yakoje na kwamba
Umesema mwenye nyumba anayepandisha kodi ni Sofia?
Sio fair, Kiingereza hicho bibi.
sio.
Unajua, kulingana na hali ya maisha jinsi ilivyo, kwa sababu na serikali yenyewe kulingana na vitu vinabadilika pasipokuwa na sistimu yoyote. Kwa hiyo maisha yanazidi kuwa magumu kulingana na hali yenyewe.
Anapandisha kodi akiwa anafanya matengenezo kila mwaka.
Hamna matengenezo yote, hata mlango hata apigi hata rangi, kodi inapanda.
Eh?
Ukitaka kaa, utaki tafuta nyumba nyingine ukakae.
Mi nadhani tatizo kubwa ni kwamba hakuna sheria au hata kama ipo basi haifuatiliwi sheria ya kudhibiti wenye nyumba. Katika
Kwani sasa hivi kuna sheria au kuna sehemu yoyote ambayo mpangaji anaweza kwenda kulalamika na kusema bwana hapana, huyu anifanyii fair na nini na nini? Kuna sehemu, chombo chochote?
Kuna chombo cha wapangaji ila chama cha wapangaji, lakini yani kipo tu kipo, maana hata watu hawakielewi vizuri.
Chama cha wapangaji.
Sasa mimi nilipoingia kwenye nyumba niliyopanga mimi kwa 2007 nilikuwa nalipa shilingi 15,000.
Pia nyumba inapanda.
Alivyoingia mpangaji mpya akapangishiwa shilingi 25,000. Kwa kodi yangu ilipoisha mimi nikaambiwa 25,000.
Hey.
Nilifuata kipindi kingine 30,000. Mimi nikajua, nikamuuliza kisingizio ni nini, akasema simenti imepanda bei, lakini hajajenga nyumba mpya, ni ile ile.
Mpaka unaogopa ikifika labda wa kipindi cha kuongeza mishahara ile unaficha.
Mwisho wa mwaka.
Walikuwa wanasikiliza sana waone mishahara imeongezeka, kima cha chini kimeongezeka.
Kima cha chini.
Kwa hiyo akiona labda kima cha chini kimeongezeka kwa asilimia fulani, na yeye anajipigia mahesabu ya kupandisha kodi.
Sasa hiyo si sawa kwani?
Hiyo sio sawa, kwa sababu ukiangalia nyumba kama nyumba uliyopanga hadhi yake iko pale pale, halafu umepanga pale, una familia, una watoto, unawapeleka shule.
Kwa nini?
Si wako kwani wake?
Sasa ile hali ya utu sawa, umebarikiwa, umepata kipato, umejenga, lakini sasa utu haupo.
Mimi ninachofikiria kitu kinachosababisha watu kupandisha kodi ni hawa madalali, ndio wanaosababisha kodi zinapanda mara kwa mara.
Kivipi?
Wale pale si ndio wanaotafutia watu nyumba. Akija mtu ana shida sana na nyumba, anamwambia okay sawa, anaenda anamwambia bwana, yule mtu anahitaji nyumba Ana pesa sana. Okay, basi tumfanyie kiasi fulani.
Sasa mimi nasema ukishaingia ndani umekaa mwaka, ni haki ya kupandisha?
Inatakiwa kanuni na taratibu zifuatwe.
Percent ngapi unaona ni sawa? Yaani tushushe watu afu mada endelee.
Labda 5.
Tumerudi, tumeshusha watu, mada inaendelea, tunajaribu kuangalia je, ni sahihi mwenye nyumba kuweza kupandisha kodi yake kiholela? Hebu tukutane na dalali kwenye Zama Ndani. Hiki ni kipengele ambacho tunafanya kwa kuingia ndani ya mada na kuongea na mhusika, alafu turudi kuongea na Watanzania. Anasemaje huyu dalali?
Wenye nyumba hawana haki ya kumpangishia mpangaji kodi kiholela. La kwanza, kisheria inatakiwa kabla mkataba wake haujaisha bado miezi 3, inabidi amtaarifu mpangaji kwa maneno au kwa barua kwamba bana, mpangaji wangu fulani bin fulani, mkataba wako utapoisha ninazidisha kodi ya kiasi fulani kabla miezi 3 mkataba kuisha, ndani ya mkataba. Kisheria inatakiwa mpangaji azidishiwe kodi baada ya miaka 2 au 3. Kwa mfano, nimelipwa mwaka huu 100,000, sawa? Baada ya miaka 2 inabidi nilipe labda 120,000. Hata shirika la nyumba wanafanya hivyo, lakini kwa sababu sheria hazifuatiliwi Tanzania, kwa sababu nyumba imekuwa kama biashara ya mafuta, biashara ya genge imefanywa kama biashara huria. Kwa hiyo chochote mtu atachofanya ni sawa. Lakini sheria kama ingekuwa inafuatiliwa isingekuwa hivyo. Ukiingia ndani ya mkataba, mpangaji unayo haki. Kwanza mwenye nyumba hawezi kutolea vyombo vyako wakati upo ndani ya mkataba. Hiyo ni moja ya haki yako. Hiyo inasababisha ikulinde. Kama hajakupa mkataba ni swala lingine, inabidi wewe huwezi ukaingia ndani bila kupewa mkataba. Kama hujapewa mkataba ukiingia ndani ya nyumba utasema wewe kama nani? Kokote alipoenda mwenye nyumba anaweza kukuka akasema mimi sio mpangaji wangu, simuelewi. Ndani ya mkataba unapopewa barua kwamba mkataba wangu utapofika tarehe fulani, unapoisha mpangaji wangu inabidi kodi yangu sasa hivi itakuwa kiasi hichi. Kwa hiyo kama utaposhindwa ndani ya notice iliyotolewa, notice sheria zake inabidi uilipie. Kila mwezi inabidi ulipie, sheria ipo hivyo. Awe makini na madalali wanampeleka kumuonyesha nyumba, inabidi afuatilie apate uhakika huyu ndiyo mwenye nyumba. Sawa. Usiende kulipia ovyo. Ukipata uhakika kama kweli, ukiwa na vipi nenda kaulize nyumba hata zaidi ya 2 au 3. Au kama ndani kuna wapangaji basi inabidi upate uhakika umuulize huyu ndo mwenye nyumba au sio. Inawezekana ukaingia sio, ukamlipa mtu sio mwenye nyumba. Hata gari unapotaka kununua lazima uhakiki. Upate kadi ya gari uhakiki kama kweli ndo mwenye hii gari. Bila kupewa kadi huwezi kununua gari.
Tumerudi, tunataka kuibuka kwenye Zama Ndani, tumetoka kumsikia dalali Kanu Muhammad akitupa undani na yuko deep na sheria za upandishaji kodi. Anasema kutokana na sheria yake yeye kama dalali, anasema kwamba na ujuzi wake wa sheria, anasema kila miaka 2 au 3. Sasa hapo mimi sijui, lakini kwa sababu mimi ni mwenye nyumba mtarajiwa, mwaka mmoja.
Kuna kipengele hapo kimenigusa kidogo, lakini na mimi ndio nakitaka hicho kudadavua.
Kipi?
Anasema kwamba unapewa notice ya miezi 3 na mwenye nyumba.
Yaani kama anataka kupandisha kodi, mwenye nyumba inabidi ampe mpangaji notice miezi 3 kabla ya mwisho wa mkataba wake.
Ehe. Alafu kuna kitu kagusia, wakati mimi nishatoa miezi 6, si ndio? Kabla ya miezi 3, ina maana ile miezi 3 niliyotumia, miezi 3 ile ananipa notice au nikimaliza 6 naongeza 3, sijaelewa.
Yaani tuseme umepangisha pale na ulipana kila miezi 6. Umepangisha mwezi wa kwanza. Ukifika mwezi wa 3 anakupa notice, bwana mkataba wako unaisha mwezi wa 6.
Wapi?
Kwa hiyo baada ya mwezi wa 6 jitayarishe, kodi itaongezeka.
Unapopewa ile notice unailipia, lakini sio kama ukae bure, unailipia ile notice.
Sikia.
Wewe mpangaji.
Wewe mpangaji utakuwa umepewa notice lakini ulipie.
Na hiyo miezi na hiyo notice ya miezi 3 unakuwa bado upo au ndio unaondoka?
Upo bado.
Unataarifiwa kwamba ikiisha tu kodi itapanda.
Inapanda.
Sikia hiyo.
Wewe una deal vipi na wapangaji wako? Sababu tupate mtazamo wa pili.
Mimi nilipangisha 2009 mpaka leo nalipa shilingi 20,000 vyumba viwili viwili, maana kwa mwezi sana shilingi 40. Na mpaka sasa hivi mwezi wa 4 ndo nimewapa taarifa mapema kama mwaka kesho kwanza mwezi wa kwanza itakuwa shilingi
Mwaka mzima.
Taarifa umewapa lini?
mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 mwaka huu.
Mpaka mwakani.
Umewataarifu kama mwakani.
Mpaka mwezi wa kwanza itakuwa shilingi 30 chooni.
Inaonyesha serikali katika mambo fulani fulani kama haya ya soko huria yameacha huria umekuwa huria huru, yaani huria watu tena kama binani alivyosema hapo kuwa watu sasa ndo wanalia.
Watu wanalia kweli.
Unajua kuna saa nyingine nyumba umepanga,
Kadri siku zinavyoenda, badala ya kuwa nzuri ndio inazidi kuwa mbaya.
Mbovu.
Lakini yeye sasa kodi ndio inafanya nini?
Inapanda.
Inapanda. Lakini kuna mwingine nyumba yake anaona kidogo imezeeka, anarekebisha, akipandisha kodi nadhani inakuwa sio mbaya.
Kwa asilimia ngapi?
Sasa hapo sasa ndio
Tuseme katika 100,000 unalipa mwaka huu 100,000, mwakani akuongezee laki ngapi?
Hata 110,000, 120,000 inakuwa sio mbaya.
Yes, 20.
Kuna maeneo maalum yawe na kodi maalum na maeneo maalum yawe na kodi maalum.
Mama, hiyo swali unaonaje?
Kodi hazilingani. Kodi Masaki bei juu, Kinondoni bei juu, Kariakoo bei juu, lakini ukienda sehemu za nje nje, Vingunguti, ukienda Mbagala, ukienda kwetu kule Kibaha, mimi
Masaki, Chalinze huko.
Kima.
nakaa Kibaha, ukienda kwetu Kibaha kule kodi mpaka sasa hivi sio mbaya sana.
Nyumba nzima inaweza kupata shilingi ngapi?
Nyumba nzima mimi nimepangisha nyumba nzima 100,000 tu,
Ina vyumba vingapi?
Vyumba vingapi?
nyumba vinne.
He? Hiyo tuambie huko.
Kuna umeme?
Kuna umeme, kuna maji
Una nyumba ngapi?
Na geti kabisa. Yaani imezunguka.
Mama, una nyumba ngapi? Huyu ataniwahi, una nyumba ngapi?
na nyumba mbili.
Moja itakuwa yangu. Kwa kiama tu wao nione. Umesikia mama?
Kuna nyingine bado wapangaji nahitaji, kama unao lete.
Hawahami kwa kodi ya laki.
Kabisa.
Kia hiyo. Lakini muulize kwanza bibi anapandisha kila wakati, kwa sababu kila miezi
Tachukua namba.
Siwezi nikapandisha mara kwa mara kwa
mitatu.
Nikifika Kibaha niulize kwa nani?
Mama Bonge.
Mama Bonge tu. Kibaha pale pale mjini.
Maili moja tena.
Maili moja. Takutafuta.
Haya, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, na Watanzania wengi tumeona kwamba hatupendi kupandishwa kodi na wanaomba kuwe na njia kuratibu scales za kuweza kupandisha kodi kila baada ya muda, kuwe na sheria inayofuatwa ya kuweza kuhakikisha kwamba mpangaji haumii sana na ongezeko la kodi. Lakini pia kwa upande mwingine, wenye nyumba wana haki ya kupandisha kodi kila baada ya muda, kwa sababu ardhi ina appreciate, hai depreciate, ni asset ambayo thamani yake inapanda.
Lakini kwa upande mwingine wenye nyumba waangalie utu vile vile. Pamoja na kuwa unaangalia asset ya ardhi, wewe unampangisha mtu nyumba hujafanya ukarabati miaka mitatu, miaka minne, juu inavuja, ukiangalia milango ovyo, ukiangalia ndani ndo kabisa.
Utu biashara. Jukumu lako wewe mpangaji.
Jukumu langu mimi lake yeye mwenye nyumba, kwa sababu yeye ndo anapokea hela. Natakiwa ufanye ukarabati vizuri. Hata mtu akija anajua 100,000, kweli bwana, 100,000 halali. Lakini 100,000 wakati aibu.
Kweli. Tunafika mwisho wa mada ya kwanza, pumziko mafupi, tukirudi mada pili inaanza.